Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo tunazungumzia swali ambalo tumeulizwa na wafuatiliaji wengi wa Afyaclass. Kwa hivyo, kwa kuliona hilo, tumeamua kujibu swali hili. Swali hili linaulizwa, dalili za ukimwi huonekana baada ya muda gani? Hili ni swali ambalo tumekuwa tukiulizwa mara kwa mara, na kwa kuliona hilo tumeamua tukutengenezee video ambayo inaeleza kila kitu. Hivyo tazama video hii mpaka mwisho kufahamu. Dalili za ukimwi zinaweza kuchukua muda mrefu kuonekana baada ya mtu kuambukizwa na zinapitia hatua mbalimbali. Kwa hiyo ziko stage au ziko hatua ambapo maambukizi haya hupitia, na dalili zinaweza kuonekana kulingana na hatua au stage husika. Namba 1, tunaanza na hatua ya kwanza au hatua ya awali. Hapa tunazungumzia acute HIV infections. Dalili za awali kabisa zinaweza kuanza kujitokeza kati ya wiki 2 hadi 4 baada ya mtu kuambukizwa. Dalili hizi zinaweza kujumuisha homa, kupata uchovu, kupata vipele, koo kuuma, maumivu ya misuli, kuvimba kwa tezi, kupata mafua ya mara kwa mara. Na dalili hizi huweza kuisha baada ya muda mfupi au wiki chache. Kwa hiyo, hizo ndizo dalili ambazo huweza kuonekana katika hatua ya awali. Na ni muda gani? Ni wiki 2 mpaka 4, ambapo baada ya mtu kuambukizwa huanza kuonyesha dalili hizo. Lakini endapo maambukizi haya yako katika hatua ya utulivu au tunasema clinical latency stage, katika hatua hii virusi vya ukimwi vinaendelea kushambulia mfumo wa kinga mwili pole pole. Mtu anaweza kuwa hana dalili yoyote kwa miaka mingi. Mtu anaweza kuchukua hata miaka 10 bila kuonyesha dalili zozote. Hata hivyo, mtu anaweza bado akaweza kuambukiza watu wengine. Kwa hiyo ukiwa katika stage hii, dalili zinaweza zikapotea kabisa kwa baadhi ya watu, na watu wengine wanaweza kukaa muda mrefu hata pasipo kuonyesha dalili zozote. Lakini ile rate ya infections kuambukiza watu wengine iko pale pale. Na hatua ya mwisho ya maambukizi haya tunasema bila matibabu au bila kupata dawa zozote, mfumo wa kinga mwili unaendelea kudhoofika kabisa, na dalili nyingine nyingi huendelea kujitokeza. Na dalili kuu zinazoweza kuonekana kwa haraka ni pamoja na kupungua kwa uzito wa mwili kwa kasi zaidi, homa za mara kwa mara au za muda mrefu zaidi, kupata kikohozi cha muda mrefu, kuumwa na kichwa sugu, maambukizi ya mara kwa mara, na wakati fulani wengine wako kwenye hatari zaidi za kupata saratani za aina mbalimbali kama vile saratani ambayo inajulikana kama Kaposi sarcoma na aina zingine mbalimbali za saratani. Kwa hizo ndizo hatua ambazo tunaweza tukakuelezea muhimu. Watu wengi hawawezi kujua kama wameambukizwa kwa dalili pekee. Njia pekee ya kuthibitisha maambukizi haya ni kupitia kufanya vipimo. Vipimo vinapendekezwa mara baada ya kuwa katika mazingira hatarishi, na endapo unajihisi uko katika mazingira haya au umepitia mazingira hayo, ni vizuri zaidi kufanya vipimo ili kuangalia hali ya afya yako. Lakini kulingana na strong wa mfumo wa kinga ya mwili wa mtu, average time ambayo kitaalamu inachukua ni kuanzia wiki 2 mpaka 4, ndipo dalili mbalimbali huanza kuonekana. Ni matumaini yangu kwamba umepata ABC na umejifunza kidogo kuhusiana na dalili hizi na muda ambapo dalili huanza kuonekana. Lakini nikukumbushe, kama bado hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Tunakukaribisha tena. Asante.